Polisi nchini Kenya wamewatupia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji katika maandamano ya kupinga ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake katika jimbo la Country. Waandamanaji hao, wengi wao wakiwa ni wanawake na mikononi mwao wakiwa wamebeba mabango, huku wakielekea mtaa wa Nairobi na kupiga kelele na kusema acheni kuwa wanawake. Maandamano hayo pia yalifanyika katika miji ya Mombasa na Lodwar kulingana na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Duru zinasema kuwa waandamanaji jijini Nairobi walikuwa na amani na haikubainika ni kwa nini polisi waliingia kati. Kutokana na hali hiyo, msemaji wa polisi wa kitaifa hakujibu mara moja ombi la maoni hayo. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha BBC kimemnukuu mratibu wa maandamano Njeri Mwingi kwa kusema, tunaomba tupewe kibali, watu wanasema rais atupe pesa na hivyo hatuoni sababu ya sisi kuandamana, mwisho wa kunukuu. Ikumbuke kuwa mnamo Novemba Rais William Ruto wa Kenya alisema kuwa amejitolea kushughulikia kesi hizo zinazoongezeka na kuahidi dola 800,000 kwa kampeni inayoitwa Nyumba Salama, Nafasi Salama. Kulingana na taarifa kutoka kwa huduma ya kitaifa ya polisi imeripoti kuwa kati ya Agosti na Oktoba takribani wanawake 97 nchini Kenya waliuawa katika mauaji ya kukusudia yenye msukumo unaohusiana na jinsia. Kutokana na hali hiyo, polisi wa Kenya wamekabiliwa na shutuma kwa vitendo vya wakati wa maandamano ya kuipinga serikali mwezi Juni na Julai, ambapo takribani watu 60 waliuawa, ambapo mamlaka ya uchunguzi imechunguza na kuja na madai mahususi ya utovu wa nidhamu. Hata hivyo, Jumanne ya leo ni siku ya mwisho ya siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini Kenya.